Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote.
Yep.
Ya ameweza kuposti tena hapa video ambayo inaonyesha ujenzi bado unaendelea. Alafu kumbe hii nyumba iko karibu hivi na bahari.
Kama kawa. Bahari, ipo.
Au maana yake ndio nyumba ya Dangote ile ambayo boti inafika mlangoni.
Huenda mimi nafikiri labda ni hoteli, labda ni swimming tu ameamua labda eneo lake walinunua. Na eneo kama hilo maana yake ni gharama sana kuinunua. Pesa ndefu sana.
Gharama sana.
Lakini kina Dangote ndo wanafanya uwekezaji maeneo kama hayo. Maeneo fulani ambayo yani bahari hapa hivi na hapo manake wazungu wa kutosha kuja kulala. Pamoto hatari sana.
Hii hapa atapiga sana ile.
Kama ni hoteli ni eneo moja kali sana hilo. Na watapiga hela sana. Kama mama kweli wameamua kufanya investment za kutosha, wakina mama Dangote wako vizuri sana ise. Wako poa mno. Pesa inaongea hapo.
Aisee.
Yaani bahari hapa, yani kidogo tunaingia majini mapema sana.
Sasa bwana, kuna video hapa ameweza kuposti. Nadhani tuziangalie kwanza hapo, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho kakiandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mama Dangote akaja akasema kazi iendelee.
Hama kusimama, hama kulala. Kazi na iendelee, ni kazi juu ya kazi. Wanajenga manyumba, nyie mnajenga majungu. Wenyewe wako bize kujenga viwanda, nyie mko bize kuongea watu. Acha.
Hapa sasa kwamba sasa hiyo ndo nyumba gani sasa?
Sio nyumba hiyo, ni swimming. Acha.
Hapa akaja akasema usiolijua ni sawa na usiku wa giza.
Hiyo sio swimming pool au ni?
Hiyo swimming pool. Sasa huyu hapa anasema sasa hiyo ndo nyumba gani?
Sasa nashangaa. Nyumba chini kwa chini mwambie.
Sasa kwamba kinatolewa kitu cha bata hapo, acha ushamba.
Kitu cha bata. Okay? Kuogelea tu.
Sasa kwamba nakwambia ni hatari. Ni sehemu ya kula bata hiyo ndugu yangu, ni kama unavyopaona kidimbwi, ila hawa wameenda deep sana. Ni sehemu ya bata fulani hivi.
So, yeah.
Mwongeza kwamba mashallah, nyumba ya kuogelea hiyo, acha ushamba wewe. Kwa sababu maskini utawajua tu. Umaskini unawasumbua kweli kweli. Pole, haujui hata ni hiyo ni nini. Kwa sababu kwamba mwongeza kwamba kwani umeambiwa hiyo ni nyumba?
Tanzania wajuaji.
Kwa sababu kwamba ndo sijui kitakuwa ni kitu gani hicho. Kwa sababu kwamba hiyo ni klabu. Diamond anataka kufungua klabu yake. Sisi taarifa tunazo.
Kitambo sana. Kwamba hiyo ni club.
Hao ni wanyama.
Itakuwa taifa za chini chini.
Hao ni wanyama za ndani chumbani.
Sepa moto, lakini mimi napoona mbali sana. Nimeshaona paka imeshaisha, nimeshaona watu wameshaanza kuingia ingia pale, naona wazungu wanapita, yani nyumba yote paka ramani nzima imeshaisha. Mimi nipo kichwani sasa hivi naiona tu inavyo flow yenyewe.
Kwa sababu kwamba huu ni mjengo wa Mondi au ndo ile hoteli ya Mondi inarekebishwa? Nasema kwamba hiyo ni klabu aisee. So si habari umeitoa wapi? Kwa sababu kwamba kwani hapa ni wapi?
Instagram. Maswali na majibu.
Huo ni mjengo wa Mondi au ndio ile hoteli? Akasema hiyo ni klabu. So si habari umetoa wapi? Kwani hapa ni wapi?
Tuko wapi? Hapa tuko wapi? Instagram. Yeah.
So si ndo hiyo.
Kwamba hiyo ni club. Huenda wameamua kufungua vitu vya nani, wanawekeza vitu kwa ajili ya biashara. Ya, inawezekana.
Sasa kwamba hauimalizi hiyo unakufa.
Wachawi jamani.
Sasa kwamba kwani wewe hutokufa? Sasa acha kujifanya wewe ni Mungu kwamba unajua siku za kufa za watu, pumbavu wewe.
Utamalizia hata kina Tifa.
Umgesa kwamba usisahau hapa kuna chumba cha mama mkwe na sie kina ankali kwamba na sie makina ankali na maami toka Unguja anti. Usisahau hapo kuna chumba cha mama mkwe na sie kina ankali na maami kutoka Unguja.
Chumba cha Okay.
Sasa kwamba mtalala pamoja na Baba Levo, acheni upumbavu. Kwa sababu kwamba the return of escape one. Kwa sababu kwamba ni ofisi za Wasafi nini? Kwa sababu kwamba itakuwa hiyo ni club SA. Kwa sababu kwamba wanaume acheni. Kwa sababu kwamba anauza masikio ya panya, okay. Kwa sababu kwamba unajenga nini mama wangu? Kwa sababu kwamba afu kanatokea kachawa kamoja kanataka kufananisha Mama Dangote na mvuta bangi mmoja tu.
Kisa nini za jamani? Kujenga tu hiyo nani inaonekana, au pia kunaonekana pia kuna nyumba moja kali tu hapo hivi kwa pembeni, si unaiona?
Yako pembeni
Nyumba tu moja kali nini?
Jamani, imetulia pale.
Lakini bado
Linakulaga upepo, sio nyumba ya biashara ile.
ile sio ya kina Mama Dangote hiyo.
Hamna, inawezekana mwanangu ni ya jamaa fulani tu yule.
Mimi naona vile iko kwenye fence hiyo hiyo au yani imo mle mle tu kwamba wanapopumzikia nini, kuna sehemu kuna kabanda afu kuna kwa pembeni kuna nyumba ndani kwa ndani.
Ipo nyumba ile nimeiona. Sio mimi nadhania labda doni moja hivi anakulaga upepo mule.
Hiyo ndani kwa ndani hiyo nyumba Diamond alienda alinunulia pale pale na nyumba ikiwepo, akasema milioni 900 okay, itapendeza, akatoa. Kwa hiyo unakuta mwamba anazidi kuongeza madeni.
Sasa fikiria ni doni moja hivi linakulaga upepo. Unajua kuna maja
Diamond anaanza akamhamisha huyo Doni, anamhamisha. Hawezi kabanana akajenga afu na mtu mwingine akambanania banania pale.
Wapi inaonekana wewe unaonekana unatakiwa chawa wa Wasafi.
Yaani kuna watu nani, kuna mchezaji mmoja jirani Lionel Messi alikuwa anapigiwa kelele na majirani, ikabidi apanunue pote. Yaani ule kupiga piga kelele anataka peke yake, yani comfortable yani. Sasa mara muziki, mara nini?
Sisi ndio nisikia hata ndege haipiti juu.
Nini?
Kwamba kwenye ule mtaa wake
Sijui, labda sija kusikia.
kuna story shawahi kusikia. Kuna jamaa lile anga lake kulikuwa ndege zinapita zinampigia kelele, akapiga nani marufuku.
Kelele kile. Kwa maana yake kuna watu wanataka uhuru. So kelele muziki.
Hivi pesa mtu anabadilisha nani direction ya
Kwamba yani mtu anataja hela ambayo kwamba wewe una hela kuninunua mimi, kama unataka kunihamisha leta bilioni 200. Sawa, twende mahakamani tukaandikishane. Chapu sema hey, milioni 200 kweli? Ya, watu hawataki kelele.
Unatoa macho.
Sema hey, watu wanaingiza pesa. Sasa hivi bilioni 200 ni shilingi ngapi? Twende mahakamani, inaonekana na sitaki asivu na kila kitu, kama ukitaka ni vyote na ndani uzia ni vichome moto, uzie mumo kila kitu. Sasa mzee, sasa nihamisha tu mizigo chap mzee, yani hapa kufikia saa 6 nisione mtu kwenye pesa hiyo.